Halo halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitaradaraje? Guys, nimerudi tena jamani, leo nina UHONDO, umenishtua, umenishangaza, umenipagawisha, yani sijui niwaeleze vipi, lakini UHONDO umenishtua. Kunishtua nao umenishtua UHONDO. Mshasikia jamanini, kuna watu na viatu hii dunia. Hii dunia ina malimwengu yake. Waambiwa usipofunzwa na mamako utafunzwa na ulimwengu, nayo ni kweli. Ha, ngojeni niwalete polepole. Nimeshtuka, nimeshtuka. Dunia ina malimwengu yake jamani, dunia duara. Musione mambo yote yanapendeza hapa nje mkashikwa na tamaa, tamaa mbaya, tamaa ilimuafisi. Musiwe na tamaa jamanini, dada zanguni, kila siku nawaambia tamaa musiwe nayo. Nimepewa UHONDO huo ulivonishtua mimi, siwezi kumtakia mwanamke mwingine. Mshasikia? Kila siku nawaambia dada zanguni, mambo ya kupenda easy way tuacheni, njia za rahisi tuacheni, kupenda ubwete tuacheni, kupenda bwerere, kupenda bure, bure ya ua. Nawaambia kila siku mimi, bure ya ua, bure ya ua, mtakuja kufa, twazike, twasahau. Mwanamke huyo, mwanamke kapata sponsor. Mwanamke huyo kapata sponsor. Alipopata yule sponsor, mwenyewe kila kitu apewa, kama yeye si yeye. Mwanamume huyo ana sheria. Mwanamume huyo baada ya kushikana na huyo mwanamke, mwanamume akamtenganisha na familia, mwanamke akawa hajui tena familia, mwanamke akawa hajui marafiki, yeye na mwanamume tu, yeye na mwanamume, yeye kufurahishwa na mwanamume. Kumbe mwanamume amtumia, kumbe mwanamume ana madude. Madude nini? Madude majini, mambo hayo ya mashetani anao yeye. Mwanamke atakacho apewa, atakapokwenda yuapelekwa. Mwisho mwanamke kanunuliwa gari, kumbe gari lilikuwa mwisho limmalize. Mshasikie yule mwanamke kila akikaa kondeana kondeana. Ah, maswaiba wakimuona, kila wakimuona wamwambia, ah, umpendeza, unkonda sana, upendeza. Kumbe mwanamke kuparara na kukonda, kumbe yendo chuma ulete, yendo amewekwa pale nkiti, wale watu wamla wakimla. Yule baba yuatajirika tu, apata mapesa, apata mapesa, afungukiwa mambo yake. Akifungukiwa yuamspoili tu. Wewe si wataka kuspoiliwa, si wapenda pesa wewe, shika pesa, almuhimu watu wangu wapate chakula. Msichana anyonywa damu tu, anyonywa damu tu. Gari mwisho msichana alipokuja kuliuza, kumbe lile gari alikuwa amenunuliwa akaekae nalo kama mwaka, kisha lije ndo limmalize. Hapo mwaka wa pili ndo kununuliwa gari. Yule msichana sasa, wajua akili hazimo tena. Wewe ukiwa chakula cha madevo huwa akili zako hazifanyi tena. Wewe utajiona uko sawa, watembea vizuri, lakini sisi tukikuona twajua huyu mtu hayuko sawa. Wajua mtu we mwenyewe huwa hujioni, mwendazimu huwa hajijui kwamba yeye mwendazimu, mpaka watu wengine wamwangalie, yeye atajiona uko sawa, maneno anayozungumza ajiona yuko sawa kabisa, lakini sisi ndo tutasikia haya maneno hayana msimamo, hayana mbele, hayana nyuma, kama sigara ya rosta. Maneno yako tu, maneno huyaelewi, huyatambui. Kumbe mwanamke antolewa kiti, amewekwa. Lile gari alipokuja kuliuza, yule mzee akaja akakasirika, manake wajua kila kitu huwa waenda na planning wao. Ikifika miaka 2 kwamba wale watu wake madevo wake washachoka naye sasa. Ushasikia nilivyoelezewa, akawa washachoka naye, ndo anafaa sasa amalizwe kumalizwa, testo mwingine yangi yangi mnene mnene kama Sabrina eh? Ririri, umpate wapi? Nikome devil worshipper eh? Ha, sijui ndo nani ndo nani yo, nsije nikaja nikashikwa mimi nikabebwa mateka juu juu. Mukiniona siko mtandaoni siku mbili tatu, munitafute eh? Mujue ndo haya mambo nishaenda kutolewa huko. Mshasikia? Basi msichana lile gari akaliuza, ule mzee akakasirika, maanake ile gari ni katika ile planning, maanake kila kitu na planning. Msichana alikuwa hajielewi, wazimu wazimu kweli eh?
Watu wa kwao sasa wakawa wasikia zile habari, watu wakawa wakaja wakamtafuta wakampata. Ah, mtoto wetu ameugua wazimu. Mtoto amwambia mimi sina wazimu, mimi naishi kwangu, nafanya shopping, nala, nafanya kila. Yule msichana ajiona yafanya mambo ya sawa, lakini in real sense hafanyi mambo ya sawa. Ampererwa msichana ambakia mifupa mpaka haya mashavu yanka kama panya wenye mimba, hivi vishavu vimfuriana huku juu. Msichana hajielewi, kumbe yule msichana alikuwa kashatolewa. Haya watu wa kwao hawaokoki, waokoki. Mbeba, twende maombi, twende maombi kanisani. Akifika kanisani, geuza, mwambia mimi siingii. Bwana yule bwana kweli, kabla ya kufika, maanake ninatolewa na mtu dadake hiyo story. Kabla kufika pale kanisani, yule bwana piga simu, rurumisha simu, uko wapi? Wenda wapi? Ah, nimekuja kuchukuliwa, tuenda tu kanisa, kuna sijui hakuna, rudi nyumbani mbio. Ah, msikiza we, ukishaekwa kitu ukiambiwa jump uliza how high. Hakuna hati story nyingi kukatakata sijui kubishabisha, hakuna kabisa. We ukiambiwa jump how high, jump how high. Ah, dunia ina mambo nyinyi, msipende vabure haya mambo ya vabure bure vakuwekwaekwa. Mimi sijui mtu amewekwa sijui nini nini, huwezi jua. Mwanamume ana siri nyingi, mwanamume ana nini? Mwanamume ana siri nyingi. Hataki kwenda, hataki kweli kwenda. Sasa yule mwanamume, huyu msichana akawa amemwekea life insurance na lile gari aliwekea life insurance. Sasa ndo alikuwa agongwe kabisa yule baba aclaim kabisa kabisa, pesa zizidi kuongezeka, maanake si atakuwa ntoa jackpot kubwa, ndo ashamaliza kabisa, ndo itakuwa jackpot kubwa hiyo sasa. Ha, akaikosa msichana akanini. Ah, msichana mwisho mwisho akaja kujigundua. Mwanamume akawa amkasirikia sasa, aona mambo yake haendi tena. Yule msichana akashika maombi maombi maombi. Ah, msichana kidogo kidogo akasema, mimi wacha haya maombi haya ya chachi hayanishiki tena, ngoja niingie maombi ya Kiislamu. Mwenyewe akaja Uislamuni akasilimu. Kusilimu sasa ndo yule baba akawa hamwezi tena, akawa mwenyewe kusikiza madarasa, kusikiza marukia, kusikiza makurani, utamweza wapi tena? Akili zikawa zafunguka. Wajua, si kwamba alikuwa ni mwendazimu, mwendazimu hakufanya ati ule wazimu, lakini ni mtu alikuwa hajielewi fulani hivi, yani yuko tu yeye, yuaishi tu yeye, aona maisha yake mazuri, lakini watu wengine wakimwangalia wamuona, ah, huyu no, she's not okay. Yani ni kama mtu mara kidogo kidogo wamuona yuwajizungumzisha, yuwajifanya nini, unajua. Basi akaingia Uislamuni, ndo kidogo akasevu. We mwanamume aliposikia ndo moto moto, akamwambia ndo nakuacha bibi wewe. Ah, bibi wewe akawachwa, eh? Kuachwa ndudi zero, andudi zero. Asema mimi sikumbuki hata kama nilijiwekea pesa, sikumbuki hata makaratasi ya nyumba nilinunuliwa yako wapi, gari niliuza, sikumbuki lolote, yaani na hapa nilipo sina lolote. Ah, akarudi kwao maskini, bahati watu wa kwao wakamchukua. Kwa hivyo dada zangu, niwacheni niwaambie siri moja. Mnaona hawa watu wamejimake it, hawa wazee wazee, hawa baba hawa baba ambao mwasema hata kama mabibi zao wako nyumbani wakituchunguza bado tutakula. Wana siri moja na mabibi zao, walianza maisha pamoja, waliokutana nao mabarabarani ni mengi, wana siri nyingi walizofanya. Hawa mababa wana masiri nyingi. Nyinyi mwafikiria kwa nini maskini ni maskini na tajiri ni tajiri? Kuna watu wana mambo yao, kuna watu wanafanya ma rituals, eh? Kuna watu wana majini, kuna watu wafuga mpaka majini, eh? Wana visima vya majini ndani ya nyumba. Unjipeleka wewe kwa kumpata sponsor, kwa kuwa ununuliwa iPhone, unjipeleka mzima mzima, mama uenda kutolewa kiti wewe, tukuone hivi wapeleka Range Rover, lakini nyuto za kutoka unkuwazuka unkuwa mpumbavu, tukuna mpumbavu kweli, wapeleka gari lakini nyuto za kutoka. Ina haja gani? Ina maana gani? Eh, huna damu kila siku, damu sijui ni HB hiyo inshuka kila siku, damu yashuka. Kisa nini? Wanyonywa damu. Mwanamke jito linkuwa leupe, mikono hii kala pinki haina, kwa kunyonywa damu, kwa kuwa umwekwa, kwa kuwa watutambia mjini.
Tutambie sana, lakini sio maisha. Musione hao wazee walo make it, wanaume walo make it, atio sijui madili hayo madili pia nao huenda nao mbio, huenda nao kiricho. Watu wengine maisha yao hawendi mpaka maricho, mpaka waganga, mpaka madevo ndo waweze kuendesha maisha yao. Wewe unjichukua mzima mzima, yule bibi pengine hata yule bibi wajua mzee wangu mi lazima atafute mwanamke ndo pesa zetu ziongezeke kwenye account. Mama ntulia tu nyumbani, wewe wafanya vishindo. Leo sijui ununuliwa Mercedes, mama asema hata ajali. Manake kule kwenye nini wamekwenda kusaini pamoja mtu na mkewe. Atamtoa vipi mke? Na mkewe pia mwanachama. Kwa hivyo watafutwa bibi wewe. Bibi wewe ambao huna akili, bibi wewe ambao wategemea sponsor, bibi wewe ambao wategemea kupewa cha bure, watolewa muhanga wewe, wajipata kujielewi tena. Wapata mtu ameingilia madawa. Ambaye nkondeshwa na madawa, nkondeshwa na tembo, kumbe anonwa damu, kumbe anyonywa damu akiliwa nyama. Chungeni sana wasichana, chungeni sana hii mibaba. Alafu nawataka kuwaomba wasichana, wanawake, God first. Be very spiritual, weka Mungu mbele. Mahali kokote, kazi yako yoyote, weka Mungu mbele. Mungu atakubariki, Mungu ashindwi kukubariki. God is there. Lakini ukisema nitangojea nitapata sponsor, mbona sijui nani ampata sponsor, hujui. Ama hamjasikia nyinyi story, mwanamke ampata sponsor, kumbe akifika ngoja kuambia sijui anyonyeshe kobe matiti. Mwanamke ampata sponsor, akifika kule sponsor geuka nyoka. Jumba hilo lina geti tatu, waanzaje kutoka bibi wewe? Umeyavulia, itabidi uyaoge. Sponsor, ukifika kwa sponsor ambiwa sponsor tata kulala na wewe, pesa utapewa kweli. Pesa kweli utapewa, utatoka na buku lako, lakini ukae hapo urambwe rambwe tupu na wajibwa. Ndo richo lake itimie, ama ulale na jibwa, ndo mambo yake yatimie, ndo biashara zake ziwe. Ama hamjayasikia? Msipende bure, msipende kuwafatafata sana hawa watu wenye pesa. Watu wenye pesa wana siri nyingi. Watu wenye pesa wana siri. Kuna siri zingine sisi hatuwezi kuzijua, watu wenye pesa wanazo. Msione ati sijui mtu yuko powerful, yuko connected, aogopewa, ana pesa. Utakuja tolewa, utakuja tolewa sadaka. Utatolewa sadaka, utatolewa kiti, tukuone hivi nyuso zikitoka. Mambo ya tisha jamani, dunia hii mambo ya tisha. Umpata sponsor mkuspoil spoil siku mbili tatu, mara tutasikia maskini ndo hivyo basi. Ndo hivyo basi. Mtoto wa kike kuna mengi ungeyafanya. Mtoto wa kike tegemeo la wazazi wako, wazazi wako pengine wankusomesha na tabu, wankupeleka huko ma university mawapi mawapi, wankusomesha na tabu, umekula ngumu wewe mwenyewe mtoto wa kike. Lakini umeona wenzako wana easy way, na mimi nataka easy way. Na mimi natafuta mzee. Unkwenda wewe mpambana na kubaya. Pengine wenzako walikuwa hawashindani, Mungu mwenyewe huandikia. Wewe wataka kushindana, unakwenda kupambana na kubaya mama. Untolewa kiti. Utajipanga. Haya maisha tuchungeni sana. Binadamu tuna siri nyingi, binadamu wana siri nyingi. Wewe waweza muona rafiki yako huyu, ndugu yako huyu, huwezi jua nyumbani pengine chini ya kitanda na madude yake hayaweka, Kazi kuyapigia kidenso tuputupu. Kila usiku lazima mke atezi tuputupu, huwezi jua. Mambo ni mingi hii dunia. Madevil, manini, wachawi ni wengi. Wewe wajua huyu swaiba wangu mimi, kumbe mwenzako usiku yuwapana uteo, Wajua mzee wangu sponsor wangu, kumbe sponsor usiku yuko Europe ampana uteo. Siku ya pili warudi usiku. Baba, jana tulikuwa mpiga picha Europe, we passport empty. Huna hata passport baba we. Europe ulifika vipi? Mtajiju. Dunia hii ina mambo mengi. Jihadhari, take care, be spiritual, weka Mungu mbele. Usikubali na dunia inapokwenda. Dunia inapokwenda, yani yale maovu yote yajitokeza kwa mara moja. Maanake tuko karibu mwisho mwisho pale. Tuko karibu, Yesu yuarudi karibuni. Tuko karibu, hatuko mbali tena, tuko very near. Kwa hivyo let us be very spiritual.
Tushike imani zetu sawasawa, tushike imani, let us hang on, hold on, sijui kama mtaisema nini nini, to our faith. Faith yetu ndo itakayotusaidia, maanake dunia inapokwenda siku zuri. Sio kila mtu tamwamini. Usisikie ati oh, ni Mkatoliki sponsor wangu hatoki chachi, ni shehe sponsor wangu ana devu mpaka huku. Ndio wabaya wao, ndio wenye kujua kumanuva hizo streets hizo za mademons za manini, wao ndio wenye kujua, wao ndo wana hizo connections kubwa sana. Usiniambie ati sijui Hamadi hapa atakuwa na connections za kujua vitu kama hizo supernatural. No, the religious people, the people with money, the people with power, wao ndo wanaweza kumanuva hizo streets hizo za mademons, za maritual, za manini, za manini. Unajua ni gharama. Unajua kitambo uende ukafanye mambo kama hayo ama utiwe mahali kama huko ni gharama kubwa sana. Mtu wa kawaida mimi na wewe hatuwezi kuafford, ndio tutabakia maskini mimi na wewe mpaka mwisho wetu. Eh? Alhamdulillah, hiyo riski tukipata hilo tonge, alhamdulillah. Leo nashukuru, leo sikulala njaa. Ah, leo nashukuru. Ah, jamani tu. Lakini kuna wengine mwaga, tupa, peana. Kwa sababu wajua wana nguvu za giza, nguvu za mashetani. Shetani alisema mimi lazima nitukue watu wako niwatie motoni na watanifata. Na ndo kama hivyo watu hawafata, maanake kila mtu, nani ambaye hataki kuwa tajiri? Nani ambaye hataki kuwa na nguvu, kuheshimika, power? Nani ambaye hataki? Na huo shetani ndio mwenye kutoa mambo hayo, itabidi uyafate. Na ukiyaselekea sana ndo hivyo mama. Kama hauna channel ya direct, basi wewe ni kutoa, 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 kutolewa. Eh? Kama huna channel ya direct, ndo hayo, wewe ndo kutoa. Watoa nini? Watoa damu. Mwisho watolewa. Wao hawana shida. Wao almuhimu they provide to them what they want, ni blood, ni nani, ni visichana vidogo vidogo, pengine ni visichana vidogo vidogo, pengine ni vitoto. Maanake siku hizi astaghfirullah, astaghfirullah, dunia imefika mahali pabaya. Let us be very careful. Hii story mimi nimeisikia ya sponsor imenishtua sana, na nasema kila siku mimi, jamanini, tuache wanawake kupenda vya bure. Kuna kazi nyingi sana tunaweza kufanya. Nyinyi mwafikiria hawa mama wa sokoni, ingekuwa soko haina pesa wangekwenda sokoni kila siku asubuhi? Huu mama kukatakata mboga, ingekuwa kukata mboga haina pesa, angefanya kila siku? Hakuna mtu angefanya. Mwenye kufanya kazi ya bure mpunda peke yake, hufanya kazi tena ngumu sana, tena bila malipo. Punda peke yake ndio hufanya kazi ya bure bila malipo, lakini kama binadamu, binadamu hawezi fanya kazi bila malipo. Ukimwona mtu yafanya biashara ujue ina malipo. Mtoto wa kike pindana, pindana, usitegemee sana masponsa, sijui ndo trend sponsor, sponsor ndo trend. Mama, tutakuja kukubeba tukakuziki. Mama, mambo ndo hayo, wanyonywa damu. Mama, mambo ndo hayo, mpeleko waenda nyonyesha kobe matiti. Ah, no, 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 no way. I don't like, I don't want. Yangu ni hayo kwa leo. Take care, be safe, ogopeni. Dunia hii siyo dunia ya kitambo. Hii dunia iko karibu na ta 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 ta, karibu na the end, the end. Yangu ni hayo kwa leo. Nawapenda sana, nawashukuru sana wenye kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Nyote nawapenda sana. Please share the link. Mkitaka kumtuza kungwi, namba ziko hapo chini. Share, share the link na msisahau, don't skip the adverts, watch the adverts. Nawapenda. I love you guys so much.